Haleluya kanisa. Haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Basi leo baada ya maombi yote tutaruhusu mtu kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Kama una ushuhuda nyosha mkono juu na nitakuchagua kwa ajili ya ushuhuda.
Amen.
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 Nani samani, angalizo, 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 angalizo. Unaponyosha mkono kutoa ushuhuda, tunaomba jitaje wewe kama wewe.
Ndio. Kweli baba.
Sawa? Wewe kama wewe, usimhusishe mtu mwingine wala usimwingie mtu
Haleluya.
Amen.
maungoni.
Amen.
Amen.
Sawa, endelea.
Ah, sawa. Dhambi imenichosha, dhambi nimeichoka. Okay. Mimi na ndugu yangu na swaiba wangu tulikuwa
Nani samani? Hebu wewe nani samani jamani? Samani, samani. We baba, nimesema hivi mwanzo naanza kwamba unaposimama kutoa ushuhuda hakikisha unajitaja wewe,
naam.
Mwenyewe.
wewe mwenyewe, sio tuli na nani, wewe jitaje.
Sawa. Sawa, naomba nitumie sekunde kadhaa kuzibadilisha nafasi za wingi kuwa umoja nafsi hizi.
Shika.
Tutakosana na wewe kumbafu hii.
Wewe, wewe, sio kumtaja mtu eti.
Okay, okay. Hakuna mwanamke ambaye hakunijua enzi hizo shetani ameninyaka.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Wanawake walikishikilia kiuno changu, si peke yangu, nikiwa na huyo swaiba wangu ndugu yangu ambaye nyie mnamjua kama
Samani, samani, samani. Na kuomba kama mtumishi alivyosema, ni wewe jitumie wewe na nafsi yako.
naam. Sawa. Hata kama kwa mtu namuona humo.
Haleluya kanisa.
Yaani jifanye umuoni we baba, jifanye hata kama unamuona kwa macho yuko mbele yako, jifanye umuoni.
Yeah.
Okay, namchomoa.
Ona kama kiburi tu kimekaa hapo.
Mchomoe kwa.
Haya, amechomoka. Naam.
Mchomoe namna hiyo.
Okay.
Endelea.
Okay. Ulifika wakati wanawake tuliwafanyia vitendo vingi vya uovu.
We baba, sio turi, sio turi, uri tate tito tu.
Mkuu, mtumishi,
Sio turi, uri, uri wafanyia, uri wafanyia, sio turi jamani.
lo
Hapo unajumuisha watu, unawaingia maungoni watu.
kanisa, shida roho wa Bwana anaileta tuli. Kila nikichoma
Hebu mkataze roho Bwana iweke pembeni turi ya kuingizia nani?
tuli inakuja.
Turi. Hebu weka uri hapo.
Naona kwamba dhambi ya uzinzi naenda kuipona, lakini dhambi ya uongo inanitafuna, inanila.
Acha ikumalize, lakini eka uri.
Uli.
Ni wewe. Mwambie uri.
Uli.
Uri kanisa.
Uli.
Uri kanisa.
Uli.
Toa turi.
Atoe tuli.
Sawa.
Okay, kila nikikaa naziona vyupi vya wanawake vikija shingoni na bikini zikinishikilia kama cheni, na sikuwa mwenyewe, nataka na saibu wangu aokoke.
Huyo mwenyewe ndo hebu nani samani, samani. Nani mpendwa, mpendwa.
Bwana mpendwa nini Bwana?
Mpendwa. Hivyo vyupi unavyovishikilia humu kanisani sivielewi ni vya nini, unasema vimekuzunguka kwenye hiyo shingo. Sijui umeelewa.
Vinanikaba Bwana.
Sasa vikukabe wewe, usiingize na watu wengine. Vikukabe wewe, unataka kuniharibia mkate wangu wa kila siku.
Viachilie.
Hey.
Bwana sema hamna haja ya kuficha, mimi na mtumishi tulikuwa wenye kupenda wanawake.
Tulifanyeje? Tulifanyeje?
Tulikuwa wenye kupenda wanawake. Tulikuwa wenye kupenda ulevi.
Yupi? Yupi? Babu tunajua kwa
Ilifika kipindi kuna muda shisha hatuvutii mdomoni, tunatafuta tundu lolote.
Ah, wewe mimi kutumia tundu nyingine.
Jamani.
Labda wewe ndio ulikuwa unatumia matundu ya ajabu ajabu.
Tunachomeka tu ili mradi tu moshi upite. Mimi naomba Bwana anipokee.
Tundu lipi mimi nishakuchomeka ukatokea? Tundu lipi mimi?
Tuache dhambi. Acha tu nimwage manyaka. Kama hawezi kuacha dhambi sawa, ila naona hayana maana tena.
Nani
Tena mwenzangu alivuka mbali zaidi. Aliacha wanawake akafika kipindi.
acha ujinga wewe.